Kama kuna kiumbe chochote kinafanya mziki nchi hii kinaniweza, kisogee mbele yangu.
Siku ya jana mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwepo mkoani Kigoma kwa ajili ya kumsupport mgombea nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Baba Levo, ambaye pia ni mwanamuziki, mfanyabiashara, influencer, lakini pia ni mfanyikazi wake na ni rafiki yake mkubwa sana. Diamond alienda kumsupport. Wakati wa mengi aliyoyazungumza, aligusia kuhusiana na namna ambavyo anaiwakilisha vyema Kigoma, akidai kuwa yeye ndo msanii nambari moja Tanzania kama ambavyo watu wengi pia wamekuwa wakisema, na kwa msisitizo zaidi akasema kwamba kama kuna kiumbe chochote Tanzania kinaweza kumsogelea hata kidogo kwenye muziki, basi kisogee mbele au kinyoshe mkono kijifanye kinajikuna. In case ulikuwa hujaitazama, na kuwekea video yake full hapo uitazame, halafu mwishoni utamalizia kwa kunipa maoni yako.
Baba Levo na uchungu na Kigoma. Na mimi nilimwambia kitu kimoja Baba Levo, ukienda Kigoma kwenye chochote ambacho utasema mimi nisaidie, niko radhi nitoe hata cha uvunguni nitasaidia. Sisi wewe! Kwa sababu huku mimi nyumbani kwetu. Baba Levo historia yake na yangu hatupishani sana. Mimi wakati naanza muziki watu wamenidharau sana ujue. Uongo kweli? Sana. Lakini leo katika nchi hii mimi ndo mwakilishi wa kwanza kwenye muziki. Uongo kweli? Ninapokuwa mimi mwakilishi wa kwanza kwenye muziki, maanake Kigoma ndo mwakilishi wa kwanza kwenye muziki. Hii chata ya Kigoma, nembo ya Kigoma, imetokea Kigoma, inapoongoza kwenye muziki, maanake Kigoma ndo inaongoza kwenye muziki. Uongo kweli? Wakati naanza akaongea sana, oh huyo eti sio hajasomea muziki, sio nini, nikasema wewe njoo na makaratasi yako ya muziki, afu mimi natoka na elimu ya mtaa, afu tulete matokeo nikuoneshe maajabu. Kama kuna kiumbe chochote kinafanya muziki nchi hii kinaniweza, kisogee mbele yangu. Kama kuna kiumbe chochote, niwaambie kitu, Kigoma oye! Hapa katikati nilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kwa kuna dharau nyingi za kijingajinga. Nikasema hawana adabu hawa, nikawatia misumari. Misumari inaitwa shikeni adabu. Niweke ile misumari, nikaka namba 1 2 3, nakuja kenge yote nasogea pale. Mpaka sasa hivi nataka kuona tushamaliza ndio watu wanaanza kusogea sogea tena. Lakini ile ilitoa kwa kuwashikisha adabu, kama shikeni adabu na mtoto wenu wa Kigoma, shika adabu. Sasa Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wakati anaanza shughuli zake watu walikuwa wanamdharau. Hawakujua huyu ana akili kiasi gani.